Lufungija wa Ulyankulu linauliza, je, lini serikali itakarabati na kuboresha chuo cha VETA Ulyankulu ili kuweka mazingira rafiki kwa vijana kupata mafunzo ya ufundi stadi? Naibu Waziri Wanu Hafidh Ameir ni naibu waziri wa elimu na haya ni majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali nambari 611 la Mheshimiwa Jafar Masanja, mbunge wa Ulyankulu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi yani VETA inaendelea kutekeleza dhamira yake ya kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini kwa kuimarisha miundombinu ya vyuo, kuboresha ubora wa mafunzo na kuweka mazingira bora na rafiki ya kujifunzia kwa vijana. Maboresho hayo yanafanyika kupitia mradi wa pili wa elimu na ujuzi kwa ajira zenye tija, yani Education and Skills for Productive Jobs 2, unaolenga kuimarisha uwezo wa vyuo vya ufundi stadi kutoa mafunzo yanayokidhi mahitaji ya soko la ajira na kuchangia maendeleo ya uchumi wa taifa. Mheshimiwa Spika, Chuo cha VETA Ulyankulu ni miongoni mwa vyuo vilivyopangwa kufanyiwa ukarabati wa miundombinu na uboreshaji wa mafunzo kupitia mradi huo, ambapo jumla ya shilingi bilioni 1.8 zimetengwa. Aidha, serikali ishaanza kuchukua hatua za awali za kuboresha mazingira ya chuo hicho, ambapo ukarabati wa jengo la utawala, bwalo la chakula na karakana mbili umekamilika. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Jaffer.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, chuo cha Ulyankulu ni chuo ambacho kilikuwa chini ya shirika la taasisi ya dini, kilikabidhiwa kwa serikali mwaka 1987. Lakini lengo la chuo hicho ilikuwa ni kuboresha, kuwafundisha vijana ili waweze kupata ujuzi. Lakini nashukuru serikali. Sasa nitaka kujua lini kauli ya serikali hizo shilingi bilioni 1.8 zitafika kwa chuo cha Ulyankulu ili wananchi na wanafunzi waweze kuboreshewa maeneo yao ya kujifunzia na kufundishia. Lakini la pili, chuo cha Ulyankulu, serikali iko tayari kuongeza fani za ufundi hasa upande wa ufundi wa magari, umeme wa magari pamoja trekta na mapawatila, kulingana na jiografia ya chuo hicho kinahudumia wakulima kwa 90%.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Jafar kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyojibu katika swali langu la msingi kwamba ukarabati na uboreshaji wa chuo cha VETA cha Ulyankulu unafanyika kupitia mradi wa ESPJ2. Mradi huu, Mheshimiwa Spika, ni wa miaka 5 na utekelezaji wake unaanza mwaka wa fedha huu wa 2026/27. Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa na katika kipindi hichi fedha zitaanza kuingia na mradi utaanza kufanya kazi. Lakini swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, pamoja na ukarabati wa miundombinu, mradi huu wa SPJ unaenda sambamba na uboreshaji wa mafunzo yanayotolewa. Hivyo Mheshimiwa Spika, kupitia mradi huu fani alizotaja Mheshimiwa mbunge za ufundi magari, umeme wa magari, trekta na pawatila zimezingatiwa na hasa vile ambavyo skills mapping imeshafanyika na mahitaji ya fani hizo yameonekana yapo. Kwa hiyo swala la fani ambazo mbunge amezitaja tayari zimeshakuwa considered.
Mheshimiwa Chilambo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda niipongeze serikali kwa kutupatia chuo cha VETA katika halmashauri yetu ya wilaya ya Tunduru. Ujenzi unaendelea. Nilitamani kujua kwa manufaa ya vijana wetu ambao tunakusudia wapate elimu katika kile chuo, ule ujenzi utakamilika lini? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, chuo cha Tunduru ni miongoni mwa vyuo 64 ambavyo vinajengwa na serikali, na Mheshimiwa Spika, kama tulivyosema kwenye bajeti yetu ya Wizara ya Elimu kwamba vyuo hivi tunatarajia kukamilika Septemba 2026, ambapo pia fedha tayari zimeanza kuingia na nimeanza kupata feedback kutoka kwa wabunge Kwa mfano, mbunge wa Lushoto amenikonfamia kwamba fedha tayari zimeshaingia, mbunge wa Hai ameconfirm, mbunge wa Kilolo ameconfirm na wengine wengi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, fedha hizi zimeanza kuingia na ujenzi huu unaenda kukamilika mwaka huu 2026 mwezi wa Septemba.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Sanga, mbunge wa Kigamboni, kwa niaba ya Mheshimiwa Tarimba. Nakushukuru.
Swali la mbunge wa Kigamboni linauliza, je, lini serikali itamalizia malipo ya fedha kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa chuo cha VETA Kigamboni ili vijana waanze mafunzo? Wanu Hafidh Ameir ni naibu waziri wa elimu akiendelea kutoa majibu ya serikali.
Na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali namba 612 la Mheshimiwa Hara Nyakisa Sanga, mbunge wa Kigamboni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa chuo cha VETA cha wilaya Kigamboni miongoni mwa mpango wa serikali wa ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi VETA 65 katika wilaya 64 na mkoa mmoja wa Songwe. Utekelezaji wa mpango huu unafanyika katika wilaya na mkoa ambao hauna chuo cha VETA ili kuhakikisha fursa za mafunzo ya ufundi stadi zinasogezwa karibu na wananchi. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na ujenzi wa chuo cha VETA cha wilaya Kigamboni ambapo kiasi cha shilingi bilioni 1.63 kimetumika kati ya shilingi bilioni 1.65 zilizopangwa katika ujenzi wa awamu ya kwanza. Utekelezaji wa ujenzi wa chuo hiki umefikia asilimia 93.5. Chuo hiki kinatarajiwa kukamilika mwezi Agosti, sio Septemba, mwezi Agosti 2026 na kuanza kutoa mafunzo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Tarimba.
Niipongeze serikali na nimpongeze naibu waziri kwa majibu mazuri ya kutia moyo kwa wananchi wa Kigamboni. Sasa kuna swali moja. Wakati tukisubiri chuo kiweze kumalizika mwezi wa 8 mwaka huu ambayo si mbali, je, serikali imejipanga kiasi gani kuhakikisha vifaa vya kufundishia navyo vinaweza vikapatikana kwa urahisi ili pasiwepo na ucheleweshaji wa kuwapata wanafunzi na kuwafundisha? Hilo ni swali la kwanza. La pili, pale Kinondoni tuna watu karibia 1,700,000 na jimbo la Kinondoni peke yake lina watu zaidi ya 600,000 na vijana ambao wangehitaji mafunzo haya si chini ya 50,000. Serikali ina mpango gani wa kutuletea chuo cha VETA katika jimbo la Kinondoni au katika wilaya ya Kinondoni? Nakushukuru sana.
Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Tarimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali tayari imetenga shilingi bilioni 2.34 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa na kati ya fedha hizo Mheshimiwa Spika, shilingi milioni 36 zimetengwa specific kwa ajili ya chuo hichi cha Kigamboni. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, vifaa vitapatikana na kabla ya Agosti 2026 vitakuwa tayari vimeshafika na wanafunzi watakuwa tayari kufika hapo kwa ajili ya mafunzo. Swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, serikali itaangalia pale uwezo utakaporuhusu, basi tutapeleka chuo cha VETA Kinondoni.
Mheshimiwa Hilary Sumri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Chuo cha VETA Mpanda ni chuo ambacho kimejengwa kwa muda mrefu na yako majengo ya zamani ambayo yanahitaji ukarabati. Je, ni lini serikali itapeleka fedha chuo cha VETA Mpanda kwa ajili ya ukarabati wa majengo hayo ya muda mrefu?
Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Haidar Sumri kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze kwa kufuatilia kuhusu chuo chake cha Mpanda. Alinifuata tukazungumzia kuhusu ukarabati wa chuo kile, lakini pia nilimjibu kwamba VETA itajipanga kuona namna gani uwezo wa fedha utakavyoruhusu tutaweza kukarabati chuo kile, na tayari tumeshaanza kufanya tathmini. Kwa hiyo ukarabati wa chuo kile, Mheshimiwa Spika, utafanyika pale ambapo fedha za ndani zitakavyoruhusu.
Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Salum Hamis Salim.
Swali la mbunge kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi linauliza, je,